Causes Jesus' miracle to happen.
Nimesema miujiza ya Yesu kwa sababu kuna miujiza aina nyingi.
I said Jesus' miracle because there are so many types of miracles.
Haleluya.
Amen.
Hallelujah.
Kuna aina nyingi ya nini? Ya miujiza. Lazima pia ujue jambo hilo.
Supposed to know that thing.
Leo tunajifunza ni kitu gani kinachosababisha miujiza ya Yesu kuweza kuonekana waziwazi kwetu.
Today we are going to learn what causes the Jesus miracle to happen to us.
Na tukijifunza jambo hili
And if we start this thing,
tutaona waziwazi leo.
we shall see it live today.
Tumeona miujiza nyingi,
We have seen so many miracles, but today they are special, special miracles.
lakini leo ni special, ni maalum. Hujanielewa bado. Sio kwamba hatuonage miujiza.
Not that we are not seeing the miracles.
Tumeona miujiza mingi Yesu amefanya mahali hapa.
We have seen so many miracles that Jesus has done here.
Haleluya.
Hallelujah.
Naona tusikiliza kwa njia ya redio.
And those who are listening us through radio, listen us by faith.
Tusikilize kwa imani. Tusikilize kwa imani.
Listen us by faith.
Naona tusikiliza kwa njia ya mtandao.
Those who are listening us through mass media, listen us with faith.
Tusikilize kwa imani. Jinsi watu wanapopokea miujiza hapa.
The way people are receiving miracles at this place,
Unapokuwa na kuweka imani na wewe ndani yako,
and also when you put faith inside your heart,
muujiza utatokea kwako kwa jina la Yesu.
the miracle will happen to you in the name of Jesus.
Haleluya.
Hallelujah.
Tunapoanza kuzungumzia miujiza,
When you are starting talking about miracles,
akili ya wengi,
most of people, their thoughts,
kuna mafundisho ambayo yamewekewa ambayo sio mazuri wakati mwingine,
there are some doctrines which they believe and they are wrong.
kwamba msikimbilie miujiza.
That do not run for the miracles.
Okay, lakini siwezi kupia kumpinga aliyefundisha hivyo,
I cannot resist it because maybe someone has taught them like that.
labda kuna maana alio nayo,
Maybe someone has meaning.
lakini ukweli ni huu kwamba
But the truth is that
miujiza ni haki ya mtu yote anayemwamini Yesu Kristo.
miracles is the right of anybody who trusts Jesus Christ.
Lakini pia upande mwingine
But in other meaning, in other way,
yamkini pia wamefundishwa kwa sababu hivi, kwa sababu pia akili za watu wengi
probably you have been taught so because most of people in their mind, sometimes when they hear about the miracle,
wakati mwingine wanaposikia miujiza, wengine hufikiria tu kutaka kupokea
others are thinking only to receive
kila ambacho anakitaka, lakini sio pia kupokea kitu ambacho kinasababisha miujiza kwao.
what they need, but not also to receive something which is causing miracle to happen to you.
Lakini nataka nikufundishe kitu ambacho kinasababisha miujiza kwa watu.
But I want to teach you what causes miracles to happen to people.
Amen.
Kitu cha kwanza nimekwambia, kinachosababisha miujiza kutokea ni neno la Mungu.
The first thing I told you, which causes miracle to happen, is the word of God.
Ni neno la Mungu.
The word of God.
Hili neno linasababisha miujiza.
How does this word of God causes miracles to happen?
Fungua kitabu cha Yohana 1:1.
Open the book of John chapter 1.
Nataka nifundishe haraka haraka kwa sababu muda wangu ni mfupi.
I need to teach you.
Leo nataka niruhusu miujiza ya Yesu ionekane wazi wazi kwetu.
Oh yes.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Fungua kitabu cha Yohana 1:1.
Open the book of John chapter 1 verse 1.
Anasema hapo mwanzo kulikuwapo neno,
In the beginning was the Word,
naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu.
and the Word was with God, and the Word was God, and the Word was God, and the Word was God. Oh, there is something you start to understand.
Kuna kitu cha kuanza kuelewa hapa. Nimesema kwamba kitu cha somo kinasema nini kinachosababisha nini? Miujiza.
I said what causes miracle to happen.
Nikasema kitu cha kwanza ni neno la Mungu.
And I said the first thing is the word of God.
Kwa lugha nyingine, anayetengeneza miujiza, anayesababisha miujiza, anayeleta miujiza sio mtumishi wa Mungu, ni Yesu Kristo ndiye mtumishi wa Mungu.
Or in other meaning, the one who makes the miracles, the one who causes the miracles, the one who brings the miracle is not the servant of God. Jesus Christ is the servant of God.
Kwa sababu gani?
Why?
Neno alikuwa nani?
The Word was God.
Neno alikuwa Mungu.
The Word was God.
Nani alikuwa kwa nani? Kwa Mungu.
And the Word was with God.
Naye neno alikuwa nani? Alikuwa Mungu.
And the Word was God.
Ukisoma Yohana 1:14 hapa anaeleza vizuri.
If you read the book of John 1, chapter John 1 verse 14,
Kwenye kabla ya hapo
before there,
kuna sehemu moja anazungumzia vizuri hapo. Kuna sehemu anazungumzia. Tusome 1:14. Anasema naye neno alifanyika wapi?
and the Word was made flesh.
Naye neno alifanyika nani?
Alifanyika mwili akakaa kwetu,
Alifanyika mwili. Akafanyaje? Akakaa kwetu.
Nasi tukauona utukufu wake,
Nasi tukauona utukufu wake.
Yes.
utukufu kama wa mwana pekee,
Maana utukufu wa
wa mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli.
atokaye kwa Baba, amejaa neema na nguvu.
Oh yes.
Maana yake nini? Maana yake nini? Maana yake nini? Sikiliza, neno anapokuja akakaa kwetu,
When the word comes and dwell among us, and that word is Jesus Christ.
ambaye ni Yesu Kristo, anapokuwa amekaa kwetu, miujiza ya uponyaji huonekana waziwazi.
When he is dwelling among us, the miracles of healing will happen live.
Kumbuka nimesema point ya kwanza,
Remember I said the first point.
kinachosababisha miujiza cha kwanza
The thing which causes miracles to happen is the word of God.
ni neno la Mungu. Na hiyo neno linasababishaje miujiza?
And how does the word of God causes miracles?
Lile neno linakuja kwenye maisha yetu kwa kusikiliza, kwa kufundishwa, kama mlivyokaa na hiyo.
That word is coming in our life by listening, by being taught, like the way you are listening here.
Yohana nini? Warumi 10:17 anasemaje?
Romans chapter 10 verse 17.
Chanzo cha imani fanyaje?
The source of faith is listening.
Kabla sijakufundisha hiyo,
Before I teaching you so,
lazima nikufundishe muujiza ni nini.
I must teach you what is a miracle.
Kabla sijaendelea mbele zaidi.
Before I continue, I go ahead.
Muujiza ni nini?
What is a miracle?
Muujiza ni nini?
What is a miracle?
Kwa sababu kuna mtu mwingine anaweza akamchanganya.
Because I can confuse someone here.
Muujiza ni nini?
What is the miracle?
Muujiza ni nini?
What is the miracle? The miracle,
Muujiza ni ule utendaji wa kimungu
a miracle is the action of God
katika maisha ya mwanadamu kupita uwezo wa ule mwanadamu
in the life of human being. An extraordinary the power of human being and the mind of human being.
na akili ya yule mwanadamu. Oh yes. Umeandika hapo point hiyo. Kuna akili ya kwako, kuna uwezo wa kwako,
There is your power and the way you think in your mind.
na kuna uwezo wa kimungu, na kuna akili ya kimungu.
And also there is power and there is the mind of God.
Sasa ule uwezo wa kimungu unaoonekana katika maisha yetu,
The power of God which is seen in our life.
ile akili ya kimungu inaonekana katika maisha yetu,
The mind of God which is being seen in our life.
ndio inayosababisha miujiza kuonekana waziwazi.
The one which causes the miracles to happen in life.
Oh yes.
Pale ambapo akili za mwanadamu zinapofika mwisho,
When the human being mind has reached at the end, it is the
ndipo akili ya Mungu inapoanzia.
Oh yes.
place where the God's power is seen.
Ndipo uwezo wa Mungu unapoanzia.
Oh yes.
Mfano mmoja mzuri.
For example,
Ukitaka kuelewa miujiza jinsi ilivyo,
if you want to understand how the miracles are,
umewahi kufikiri jambo moja hivi ambalo mimi mwenyewe najiulizaga?
have you ever think about one thing which I am thinking?
Unaenda kwa mtumishi wa Mungu
You are going to the servant of God, or you are coming the place like this.
au unakuja kama sehemu kama hivi hapa, naweka mkono juu yako,
I am laying the hand upon you,
natamka kwa jina la Yesu,
and I am speaking by the name of Jesus.
HIV toka ndani ya huyu mtu.
HIV move away from this body.
Alafu yule mtu anaenda kupima,
And that person is going for checkup, and they find that there is no HIV inside his body.
anakuta ana HIV. Umewahi kujiuliza ni kitu gani kinachosababisha ule muujiza kutokea pale?
Have you ever asked yourself what is happening?
Maana yake pale ni uwezo wa Mungu ndio ulikuwa unapoonekana, sababu akili za mwanadamu zinasema kwamba hakuna dawa ya nini ya HIV.
That means that the power of God has been seen, because in the mind of human being, it is saying that something like that cannot happen. HIV cannot be healed.
Sasa kinachotokea baada ya mtu kuombewa
What is happening after somebody has been prayed for,
alafu akaja akaambiwa hana HIV
and that person has been told that there is no HIV inside him,
na hajatumia dawa yoyote ya kuondoa HIV,
and he has not used the medicine to
ni maombi amefanya kazi.
remove HIV. That is prayers.
Hapo ndipo tunaposema muujiza umetokea.
Oh yes.
That is the way we say that the miracle has happened.
Hebu fikiri,
Think about that.
kuna watu ambao mkijiangalia katika hali ya kawaida
There are some people, when you look at yourself in normal way,
hauna sifa yoyote ile
you don't have any characteristic of changing your life.
ya kuibadilisha maisha yako. Wengine wana sifa za elimu nzuri,
Others, they have characteristics of being educated.
wengine wana sifa za familia nzuri za kitajiri.
Others, they are coming from rich families.
Wewe umetoka kwenye maisha ambayo
You have come from the life
baba yako na mama yako na ndugu zako wote wanakutegemea wewe.
whereby your people are depending on you.
Maana yake pale unahitaji muujiza.
That means that you need miracle.
Unahitaji muujiza wa kuweza kugeuza ile maisha.
You need miracle of changing your life.
Na ule muujiza unapotokea, maana yake tunaita ule uwezo wa Mungu umeingia katika maisha yako.
And when the miracle is happening, it means that the power of God has entered in your life.
Oh yes.
Hebu fikiri.
And think about that.
Hebu fikiri kitu kimoja.
Think one thing.
Mtu anakuja na nikute dokta.
Somebody is coming. And It is coming with a report from doctor.
Daktari anasema uvimbe upo kwenye tumbo lako
The doctor is saying that there is a swelling in your stomach.
na amethibitisha kabisa.
And he has proved that.
Alafu unakuja sehemu kama hapa.
And you are coming at a place like this.
Wakati mwingine ni Mungu ananifunulia kwa njia ya unabii.
Sometimes God is revealing to me through prophets.
Naanza kutabiri na ninaona una uvimbe kwenye tumbo lako.
And I started prophesying that I see the swelling in your stomach.
Alafu nakupa baada ya kukupa unabii na kutamkia tena, wakati mwingine hata nisimwambie hata mtu.
And after giving you a prophecy, I just speak a word, and sometimes I don't pray for somebody.
Baada ya kukutamkia neno,
After saying the word, you are going to the same doctor again.
unarudi tena kwa daktari yule yule. Unamwambia nipime.
You are telling the doctor to check you.
Daktari anakukuta hauna uvimbe wote.
Doctor is seeing that there is no swelling in your stomach again.
Maana yake kinachotokea pale ni nini?
What is happening there is a
Muujiza.
Oh yes.
miracle.
Muujiza.
It's a miracle.
Oh yes.
Muujiza.
It's a miracle.
Amen.
Maana yake ni nini?
What does it mean?
Uwezo wa Mungu umeingia ndani ya tumbo lako.
The power of God is entered inside your stomach.
Kukutamkia tu neno au kwa kuombea, alafu ule uvimbe ukaondoka.
And after speaking the word to you, or after praying for you, and the swelling has
Amen.
Hiyo ndio tunaita muujiza.
perished. That is what we call a miracle.
Muujiza.
Miracle.
Maana yake akili yako imefika mwisho.
It means that your mind has reached the end.
Uwezo wako umefika mwisho.
Your power has reached the end.
Kuna kitu ambacho naamini jioni ya leo
There is something I have believed in the evening today,
kwamba akili zako zimefika mwisho.
that your mind has reached at the end.
Kwa namna yoyote huwezi kubadilisha chochote.
By any means, you cannot change anything.
Unahitaji muujiza.
You need a miracle.
Oh yes.
Mimi mwenyewe binafsi ni kuna kitu ambacho nataka leo Mungu afanye kwenye maisha yangu.
Myself, there is something I need God to do in my
Amen.
Kuna kitu ambacho nataka Mungu afanye juu yako.
life.
Amen.
To do to you. And what is causing the miracle to happen?
Kitu kinachosababisha muujiza kutokea nimewaambia cha kwanza,
What causes the miracle to happen? The first thing is the word of God.
neno la Mungu. Na hili neno linasababishaje?
And this word, how does it causes?
Nikamwambia Yohana 1:1.
I told you about John chapter 1 verse 1.
Hapo mwanzo kulikuwa na nini? Na neno.
In the beginning there was a word, and the word was to God, and the word was God himself.
Na neno alikuwa kwa nani? Alikuwa kwa Mungu. Na neno alikuwa nani? Alikuwa Mungu. Kwenye Yohana 1:14 anasema naye neno alifanyaje?
In the John chapter 1 verse 14, and the word was God,
Naye alifanyika nini?
Alifanyika mwili.
and the word was a flesh.
Neno akafanyikaje mwili? Neno akafanyikaje mwili?
How does the word of God is turning to be the flesh?
Lile neno la Mungu ambalo tunalisoma linafanyikaje mwili kwetu?
The word of God which we are reading, how does it be flesh to us?
Linafanyikaje mwili kwetu?
How does it change to be flesh to us?
Kwa sababu tumejua chanzo cha miujiza
Because we have known the source of miracles.
ni nini?
It's the word of God.
Kitu cha kwanza ni nini?
The first thing, the word of God.
Ni neno. Sasa hili neno linaletaje miujiza?
How does the word of God brings miracles?
Hili neno la Mungu ambalo tunalisoma
This of God, word of God which we are reading is something which is real.
ni kitu ambacho ni halisi, lakini ni halisi kwa mtu mmoja
But it is real to one person who has Holy Ghost, who is revealing to him.
ambaye ana Roho Mtakatifu mwenye kumfunulia na mwenye kufunua na yeye pia ule uwezo wa Mungu uliopo ndani ya neno.
He who is revealing the power of God which is inside the word.
Hili neno la Mungu ni zuri sana pale ambapo unapofundishwa
This word of God is very good. When you are being taught, and what you are being taught is revealed in life.
na kile unachofundishwa kikafunuliwa waziwazi. Lakini ni kitu kibaya sana kama utafundishwa pia
But the worst thing, if you will be taught the word of God, and that word of God and cannot happen to your life, when it is not happening,
alafu ile neno lisionekane, linapoacha kuonekana, kinachotokea ni watu kulizoelea.
it means that people are in used to it.
Hakuna kitu kibaya kama kulizoelea neno la Mungu.
There is no something bad like it to be in use with the word of God.
Na ndio maana siku za leo anapotokea mtu mmoja ambaye ameliamini ile neno,
And that's why nowadays, when somebody is happening who has trusted the word of God, and after believing the word of God, he starts to prove the word of God.
baada ya kuliamini ile neno akaanza kulithibitisha ile neno, kwa yule mtu vita vinakuwa vikali sana.
And to that person there is a war.
Ni vita vikali sana.
It is a very harsh war.
Ni vita vikali sana.
Very harsh war.
Ni vita vikali?
It's a battle.
Ni vita vikali sana. Ndio maana wakati mwingine mimi sina mashaka napoona vita vinavyotembea huko nje juu yangu.
That's why sometimes I'm not worrying about the war which is happening to me.
Kwa nini? Kwa nini?
Why?
Neno hili ambalo kila mmoja analifundisha,
The word of God which everybody is teaching,
mimi nimekubali kulijifunza
I have agreed to learn it and to believe it.
na kuliamini. Mungu akanipa neema kulithibitisha waziwazi.
And God has given me the grace to prove it life.
Sasa ninapothibitisha waziwazi, lazima nilete matokeo.
When I'm proving it life, it must bring the outcomes.
Na yale matokeo kwa wengine, kwa sababu hajathibitisha matokeo,
And those outcomes to others, because they have not seen the outcomes, they will start to battle against me.
husababisha vita kwa wengine. Haleluya.
Hallelujah.
Ni rahisi sana watu Kumwamini mganga wa kienyeji
It is very simple for people to believe upon the witch doctor more than the servant of God.
kuliko mtumishi wa Mungu. Unajua kwa nini?
Do you know why?
Unajua kwa nini?
Do you know why?
Angalia, leo mtumishi wa Mungu akisema kesho kunatokea jambo fulani,
Today, the servant of God, when he will say that tomorrow something will happen, no one will fear.
hakuna mtu atakayeogopa. Lakini mganga wa kienyeji akisema kesho kunatokea jambo fulani,
But if the witch doctor will speak that there is something which will happen tomorrow, everyone will start trembling.
kila mmoja anatetemeka. Kila mmoja anatetemeka.
Everyone will start trembling.
Kwa nini?
Why?
Kwa sababu wameonekana kuwa na uwezo
Because he seems to have the power more than the servants of God.
kuliko sisi watumishi wa Mungu. Lakini ni uongo.
But it is a liar.
Ili neno ambalo tunaliamini,
The word of God which we trust it,
sio tunaliamini, tunalolisoma na kujifunza.
which we learn about it,
Tunapoanza kuliamini, tunapoanza kuliamini, tunapoanza kuliamini, miujiza iliyopo ndani ya neno ni mikubwa sana kuliko ya waganga, kuliko ya wachawi.
when we start believing it, when we start believing it, when we start believing it, the miracles which are dwelling inside the word of God, they are very big, more than those more than the wizards.
Hawa jamaa wana miujiza kweli.
These people have a lot of miracles.
Ndio maana nikasema nini ilisababisha miujiza ya Yesu?
That's why I said, what causes the miracles of Jesus to happen?
Maana yake kuna miujiza ya vingi.
It means that there are so many types of miracles.
Wanazo na mnawaamini.
They have them, and you trust them. You trust them.
Mnawaamini. Lakini leo nataka nikufundishe namna ambavyo utakavyoweza kupokea miujiza ya Yesu.
But today I want to teach you how you can receive the miracles from Jesus.
Nitakapokufundisha utaona waziwazi na utamwamini Yesu zaidi ya waganga wa kienyeji.
When I teach you, you will see it live. You will trust in Jesus more than the witch doctors.
Amen.
Sikiliza.
Listen.
Anasema naye neno alifanyaje?
It is saying even the word of God was being done to be the flesh.
Alifanyika mwili. Alifanyika mwili.
He was the flesh.
Angalia, neno linapofanyika mwili,
When the word is changing to be flesh,
maana yake litaleta matokeo waziwazi katika maisha ya mtu.
that it will bring the outcomes in your life.
Oh yes.
Alifanyika mwili nasi tukauona utukufu wake.
He was changing to be a flesh. Even as we are seeing his glory. Oh, when the word of God is being flesh,
Neno linapofanyika mwili, unaposikia linapofanyika mwili maana yake nini?
when you hear that it is turning to be flesh, what does it mean?
Yaani linapogeuka kutoka katika hali ya story
When it is changing from the history
na kuanza kuonekana waziwazi, lazima muujiza uonekane waziwazi.
and to be in practice, you must see the miracles life.
Amen.
Anasema nasi tukaona nini?
He is saying that as we see the glory of God, His glory.
Utukufu wake. Utukufu wake.
We saw His glory.
Utukufu wake.
We saw His glory.
Utukufu wake. Maana yake miujiza yake.
Oh yes.
It means that His miracles.
Ili miujiza iweze kutokea, lazima neno litoke katika hali ya nini?
So that the miracles can happen,
Katika hali ya story
the word of God should come from the story means
kuwa katika hali halisi.
to be in a real situation.
Na ili kuwa halisi, lazima kuwepo na tendo la pili,
And so that it can be real, there must be the second action, which is called the faith.
na inaitwa imani. Kitu cha pili kinasababisha miujiza
The second thing which causes miracles to happen is faith.
ni imani. Na hiyo imani inatoka wapi?
And that faith, where does it come from?
Warumi 10:17.
The Word of God, Romans chapter 10, verse 17.
Naenda haraka sababu ya muda. Nataka leo kila mmoja apokee muujiza wake.
I need everyone to receive the miracle.
Kwenye hili kongamano nimemwambia Mungu, sikiliza.
In this congregation, I told God,
Kuna kitu ambacho mtumishi wa Bwana amefundisha vizuri sana.
there is something servant of God has taught before.
Usilete mazoea.
Do not be in use.
Usilete mazoea.
Do not be in use.
Maana Mungu hayupo kama vile unavyomjua wewe.
Because God is not the way you know Him.
Jinsi alivyojifunua jana ni tofauti atakavyojifunua leo.
The way He revealed it yesterday is different in the way He's going to reveal Himself today.
Na ile ajifunue pia,
And so that He can reveal Himself, there must be thirst inside you.
lazima kuwepo na kiu ndani yako, shauku ya kutamani kumuona.
The thirst of being seen, of needing to see Him.
Kitu cha pili nimesemaje?
The second thing I said is faith.
Ni nini?
Faith.
Imani. Okay, fungua kitabu cha Warumi 10:17.
Open the book of Romans chapter 10 verse 17.
Basi imani chanzo chake ni kusikia,
So then faith comes by hearing, and hearing by the word of God.
na kusikia huja kwa neno la Kristo. Ukishasikia neno, lile neno likaingia ndani yako,
After hearing the word of God, and the word has entered inside you, it is going to create something called faith.
linatengeneza kitu kinachoitwa imani. Imani ikishatengenezwa ndani,
After faith has been created inside you,
na kwa kupitia ile neno ambalo limeingia ndani yako,
through the word of God which has entered inside you,
ukija kwenye kitabu cha nini? Cha Yohana
when you learn the book of John,
14:21 pale, yeye aliye na amri zangu Na kuzishika, yeye ndiye anipendaye.
chapter 14,
Na anipendaye atapendwa na Baba yangu, nami nitampenda na kujidhihirisha kwake.
Amen.
Sikiliza.
Listen.
Ukishaliweka neno la Mungu ndani yako,
After keeping the word of God inside you,
mpaka nimesema cha kwanza kinasababisha miujiza ni nini?
Neno la Mungu.
Ni nini?
remember I told you that the word of God is the
Neno la Mungu.
Ni nini?
first thing it causes miracles to happen.
Neno la Mungu.
Neno la Mungu likishaingia ndani yako,
After the word of God has entered inside your heart,
kama Yohana 1:14 anaposema mstari wa ngapi?
the same as John chapter 14, verse 21.
Mstari wa 21. Yeye aliye na amri zangu.
He has my commandments.
Amri za Mungu ni zipi?
Which commandments of God?
Amri za Mungu ni neno la Mungu.
Commandments of God is the word of God.
Yeye aliye na amri zangu.
The one who keeps the commandments of mine, in other meaning,
Kwa lugha nyingine, yeye aliye na neno la Mungu ndani yangu.
the one who has the word of God inside him.
Pointi namba 1.
The first point, the first second, the second point, and to keep them
Pointi namba 2, na kuzishika, yaani na kulitendea lile neno kazi.
and to work on it.
Watu wengi wana neno
Many, many people, they have words, but they don't work on it.
lakini hawalitendei kazi. Shida ya Wakristo wengi
The problem to most of Christians,
wamesababisha Mungu aliye naye asionekane
they have caused the God whom lives inside them to not to be happy because of one thing.
kwa sababu hii moja. Wana neno ndani yao
They have the word inside them.
lakini hawalitendei kazi lile neno.
They are not working on it.
Wanaliamini neno, wanasikiliza neno, wanajifunza neno, wanasoma neno, lakini ni watu ambao
They trust the word of God. They are listening the word of God. They are learning the word of God. They are reading the word of God. But they are people whom they are not working on the word of God.
hawalitendei kazi neno. Ndio maana Yakobo akazungumza waziwazi,
That's why he has said it.
akasema msiwe wasikiaji tu wa neno,
He said that do not be the people who listen only the word of God, but the doers of the word of God.
bali muwe watendeaji wa neno. Mtu aliye na amri za Mungu
One who has the God commandments is the person who has the word of God.
maana yake ni mtu mwenye neno la Mungu, na mtu anayezishika
And the one who keeps the commandments of God is the one who is working on it.
ni mtu anayetendea kazi. Mtu anayetendea kazi,
The one who is working on the word of God.
Yesu Kristo anasema,
The word of God says, Jesus Christ is the Father, my Father who is at heaven will love him, and in myself I will love him, and I will manifest it
Baba yangu aliye mbinguni atampenda, nami nitampenda na kujidhihirisha kwake.
Oh yes.
to him.
Yesu anajidhihirishaje?
How does Jesus Christ manifest himself?
Yesu anajidhihirisha bila kusema hapa mimi ni Yesu natoka mbinguni.
He's not manifesting by saying that I am Jesus, I am coming from heaven. No.
Yesu anakuja anajidhihirisha namna hii.
He's coming and manifesting himself like this.
Anaingia kwenye tumbo lako ambalo linaonekana na uvimbe, anaondoa ule uvimbe.
He's coming to your stomach, which is seen to have swelling. It's
Oh yes.
Ndio namna Yesu anapojidhihirisha.
perishing away.
Amen.
The way Jesus is manifesting to your heart where there is no peace, and it's bringing peace to you.
Anaingia kwenye moyo wako ambao una amani, analeta amani. Anaingia kwenye biashara ambayo imekufa, anaifufua hiyo biashara.
It's coming to your business, which has dead, it's raising up again.
Anajidhihirishaje?
How is he manifesting to you?
Anaingia kwenye huduma yako, anaonekana waziwazi.
Coming to your service, and it's being seen live to your ministry.
Anaingia kwa watoto wako, anajidhihirisha katika fahamu zao, katika tabia zao.
Coming to your children, manifesting in their understanding, in their behaviors.
Anajidhihirishaje?
How is he manifesting?
Anaingia kwa mume wako huyo ambaye amekuwa mpogo,
Is he coming to your husband, the one who has been very harsh to you?
unashangaa ameanza kwa malaika wa kimbingu.
And you see he has changed to be an angel.
Anajidhihirishaje?
How is he manifesting himself?
Umechumbiwa muda mrefu,
They have come to expose you for a long time.
ukitaka amejidhihirisha, ukitaka kujua kwamba amejidhihirisha kwenye mahusiano
You want to understand that God has manifested himself to your relationship, or to your things which has been undefined.
au wanaume ambao walikuwa haeleweki, unashangaa kila kitu kinakaa sawa, unashangaa ndoa inafungwa.
You will wonder everything is being okay in your marriage.
Anajidhihirishaje?
How is he manifesting to you?
Anaingia kwenye damu yako yenye HIV, anaiondoa HIV.
He's coming to the blood, taking to HIV.
Ndio namna ambavyo anaweza kujidhihirisha.
Oh yes.
Na pale
When it's manifesting to you, when it's manifesting to you, it's the time we say, the miracles of Jesus has been
anapojidhihirisha, ndipo tunaposema miujiza ya Yesu imeonekana kwangu.
Amen.
seen to the miracles of Jesus has
Miujiza ya Yesu imeonekana kwangu.
Amen.
Nani yuko tayari miujiza ya Yesu kuonekana kwake?
happened to me.
Amen.
Happened to you.
Haleluya.
Hallelujah. He's saying, the preparation of heart is of man,
Anasema maandalio ya moyo ni ya nani? Ni ya nani?
Ya mwanadamu.
is in man, is in man.
Ni ya mwanadamu. Hawezi thibitisha miujiza yake kama hajaona neno lake ndani yako.
He cannot manifest his miracles if he has not seen his word inside You.
Mfano mmoja mzuri kwenye ibada ya siku kama leo,
One example, in the service like the day of today, if you are normal, if you are in normal, if you are just normal, you cannot see it.
kama upo kawaida, kama upo nini? Kama upo kawaida hakuna kinachoweza kuonekana. Lakini kama ndani mwako umeandaa moyo wako
But inside you, if you have prepared your heart, today I have come to this congregation, I am listening maybe through the radio.
kusema leo nimekuja kwa ajili ya kongamano, nipo nasikiliza kwa njia ya kongamano hili, nahitaji Mungu afanye moja mbili tatu kwangu, utamwona waziwazi.
God to do 1, 2, 3, you will see God in life.
Amen.
Lakini kama umekaa kwenye kiti namna hii, umekunja nne namna hii,
But if you are sitting on the chair and you are just putting your leg like this, you are just wondering in the church, and you are thinking your thoughts which are meaningless, you will come the way you are, and you will go away the same you came.
uko tunashangaa shangaa kanisa, upo na wazo mawazo yako yasiyokuwa na maana, utaingia ulivyo na utatoka ulivyo. Miujiza ya Yesu hutokea pia kwa watu wenye vitu hivi viwili, wenye kiu na shauku ya kutamani kuona miujiza ya Yesu kwenye maisha yao.
The miracles from Jesus, they are happening to those people who have two things. Those who have the
Oh yes.
desire to see the miracles from Jesus.
Kama ngani mwanamke ambaye ametokwa na damu ya 12,
See about the woman who has been bleeding for 12 years.
yule mwanamke alisema moyoni mwake.
That woman said in her heart.
Biblia inasema alisema moyoni mwake,
The Bible says he said in her heart.
hakumwambia mtu mwingine.
He didn't tell any other person.
Alisema moyoni mwake, nitakapofika sihitaji Yesu yule Yesu aniwekee mkono,
He said in her heart, when I reach there, I don't want Jesus to lay his hand on me.
nahitaji kushika pindo tu,
I need to touch
Ay, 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 ay.
nahitaji kushika pindo tu.
Oh yes.
the fold.
Maana yake nini?
What does it mean?
Pale alikuwa akiandaa moyo wake,
There, the woman was preparing his heart.
na kule kuandaa moyo ni kuandaa imani,
And the way he was preparing his heart, she was preparing her faith.
na kwa vile alishaandaa imani, alipofika kwa Yesu, Yesu alikuwa na uwezo, alikuwa na imani ndani yake ya kuponya magonjwa yote, alikuwa na uwezo ndani yake.
And because she has prepared her faith, when she reached to Jesus, Jesus had the power. He had the faith inside him of healing all the kind of diseases. He has the power.
Kuna uwezo
And so the power which he has inside him, it was working to those people who they had faith inside them.
ulikuwa ukifanya kazi kwa wale watu ambao walikuwa na imani ndani yao. Sasa Yesu alikuwa akitafuta wenye imani,
So Jesus was finding people who possess faith inside them.
lakini yule mwanamke alikuwa akimtafuta Yesu yeye mwenye uwezo.
But that woman was finding Jesus. She was finding Jesus who was power inside him.
Kwa lugha nyingine, imani ya yule dada ilikuwa ikimtafuta Yesu, na Yesu naye alikuwa akitafuta ambao wako tayari,
In other meaning, the faith of that woman was finding Jesus. And also Jesus was finding people who were ready.
wenye imani ndani yao.
Those people who had faith inside them.
Umeona kitu ambacho kinatokea pale?
You see what is happening there?
Yesu alikuwa anatafuta wenye utayari wa imani,
Jesus was finding people who was the preparation inside their heart.
na yule mwanamke alikuwa ameandaa imani yake,
And the woman prepared her faith.
alikuwa akimtafuta nani?
And she was finding Jesus.
Yesu. Alipofika kwa Yesu hakutaka maneno mengi, hakutaka maneno mengi.
When she reached to Jesus, she doesn't want any story. She doesn't want many stories.
Alipofika kwa Nabii Frank yule mwanamke, ngoja
Oh yes. Oh yes.
hakutaka maelezo mengi, hakutaka kujua mambo mengi.
She doesn't want more explanation. She doesn't want to know many things.
Yeye alichokitaka ndani yake, alishauandaa moyo wake, alishauandaa moyo wake.
What she needed in her heart, she prepared her heart. She has already prepared her heart.
Alipofika kwa Yesu, kwa sababu imani alishaiandaa, alipofika kwa Yesu, yeye alipogusa tu pindo, Nabii Frank alipotamka tu neno moja,
When she reached to Jesus, because she already prepared the faith, she reached to Jesus. When she touched the heel of Jesus, when Prophet Frank spoken one word,
Oh yes.
alipogusa tu,
when he laid the hand,
damu ilikata,
and the bleed,
Amen.
biashara yake iliinuka,
Amen.
the business raised, the
alipata kazi,
Amen.
job.
alipata uzao.
Amen.
Haleluya!
Hallelujah.
Uwezo upo ndani, na nahitaji wale watu ambao wako tayari, wale ambao imani yao ipo tayari, ili niruhusu kile ambacho Mungu amekiachilia ndani yangu.
The power is inside me. But I need those people who are ready. Those people who they have faith inside. I can allow something which is inside me to come to you.
Oh yes.
Nani yuko tayari?
Who is ready?
Amen.
Tayari kutoka ndani mwako kweli?
Are you ready from your heart?
Muulize mwenzako, tayari kutoka ndani mwako kweli?
Ask your neighbor, are you ready so that you can get the miracle?
Sababu tayari hapo tu kwenye kuzungumza kwa maneno.
Because the preparation is not only by talking.
Kuna watu wengi wako ukiwauliza kwa nje watakwambia nipo tayari,
There are so many people, by looking them physically, they will say that I am ready.
lakini ndani hayupo tayari.
But inside them, they are not ready.
Kumbuka nimekwambia kinachofanya kazi ni vitu vingapi?
Remember I told you what is doing the work.
Viko vitu vingi, lakini cha kwanza ni nini?
The first one is the word of God.
Neno la Mungu,
Ni neno la Mungu. Cha pili,
The word of God. And the second thing is faith.
imani.
na hivi vitu viwili vinatembea kwa pamoja, hawaachani.
And these two things are working together. They don't think, these things cannot move off away.
They can't move apart.
Hawafanani?
Hawachani.
Hawafanani? Hii miguu ya mwanadamu, nikipiga hatua hapa, hii mguu mmoja na mguu wa pili utafuata.
These two legs of human being, when I make one step, the first leg, the second leg will fall.
Ndivyo ilivyo imani na neno.
That is the way the word and faith are.
Palipo na neno
When there is a word and there is faith,
na kuna imani, mmoja akipiga hatua
when the first one is making a step, the
na mwingine anapiga hatua
Yes.
second one will make a step.
na mwingine anapiga hatua,
The second one will make a step.
Yes.
wakipiga hatua pamoja,
Oh yes.
When they make steps together, what will happen?
kinachotokea ni nini? Ni muujiza wa Yesu.
Amen.
Kuna mtu mwenye neno la Mungu ndani yake tayari.
There is who possesses the word of God here?
Oh yes.
Maana neno la Mungu linasema imani chanzo gani?
Because the word of God says, the faith, its source
Ni kusikia
Ni kusikia, na kusikia kwa nini?
is to listen.
kwa neno la Kristo.
Kwa neno la Kristo.
And to listen come from hearing the word of Christ.
Kuna mtu tayari ameshasikia neno hapa tayari.
Some people who has heard the word they have heard the
Tayari ameshasikia neno tayari.
Yes.
Kuna mtu anasikiliza kwenye mtandao, kwenye redio, tayari ameshasikia neno tayari.
word of God.
Amen.
Mass media through the radio.
Sasa nataka niachilie miujiza ya Yesu.
Now I need to release the miracles from Jesus.
Oh yes.
Hallelujah.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Ai, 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 ai.
Hallelujah.
Natamani sio nianzie wapi.
I desire to start somewhere.
Sasa miujiza ya Yesu, kuna njia nyingi za kutokea.
So the miracles from Jesus, there are so many ways for it to happen.
Kuna njia nyingi za kutokea.
There are so many ways for miracles of Jesus to happen.
Kwa njia ya unabii, kwa njia ya kuombewa, kutamkiwa neno, mwingine kukanyaga tu hapa
Through prophets, through being prayed for, to be spoken the word, and another one to step only this place and believe that it has done.
akaamini ya kwamba tayari imekuwa, tayari imekuwa.
It is done.
Oh yes.
Mwingine hata kwa njia nikakuwekea maji, nikakupa maji ukanywa.
Others, I can give you water and you drink.
Yaani vyovyote vile, miujiza ya Yesu huwa haina formula.
Anyway, the miracles from Jesus, they don't have a formula.
Haina formula ya kwamba tumekariri kwamba inatokeaga tu hivi, kwamba lazima tuwekewe mkono tuombewe sana.
They don't have a formula that we have claimed it is supposed to happen like this. That we must be prayed and put the prophet lay the hand on us.
Jana nilikuwa nashangaa kitu kimoja.
Yesterday I was wondering one thing.
Nilikuwa nasoma kitabu cha Matendo.
I was reading the book of Acts.
Wakati nasoma mpaka nikanyanyuka kwanza.
When I was reading, I stood up.
Nikanyanyuka kwanza. Nilikuwa nimekaa.
I was wondering, I was sitting down.
Lakini niliposoma nilinyanyuka.
But after reading the word, I stood up.
Ukisoma kitabu cha Matendo 10, Matendo nafikiri 4.
I was reading the word of God, Acts chapter 4, verse 12 and ahead.
So anasema, na kwa mikono ya mitume zikafanyika ishara na maajabu mengi katika watu, na watu walikuwako kwa nia moja katika ukumbi wa Sulemani. Na katika wote wengine hapana hata mmoja aliyethubutu kuambatana nao, ila watu waliowaadhimisha, walioamini wakazidi kuongezeka kwa Bwana, wengi wanaume na wanawake. Mstari wa 15 pale inanishangaza zaidi. Hata ikawa katika njia kuu hutoa nje wagonjwa na kuwaweka juu ya majamvi na magodoro, ili Petro akija ngawa kivuli chake kimwangukie mmojawapo wao.
Oh yes.
Shida watu wengi wamekariri,
The problem of most people have claimed.
lakini nataka nifundishe kitu kimoja leo.
But I want to teach you one thing today.
Yesu Kristo anaweza kutumia chochote
Jesus Christ can use anything to make his miracle to happen to us.
kufanya muujiza wake kwa mtu. Bado mimi bado.
Not yet.
Yaani unajua kuna kitu kimoja ambacho kiko kwenye sisi sana Wakristo
There is something which is dwelling inside us nowadays, which is hurting me so much.
siku za leo ambacho kinaniumiza sana. Tunamwamini shetani sana kuliko Mungu.
We are trusting devil more than God.
Lakini mtu mmoja ananiambia, mtumishi, hapana, mimi simwamini shetani.
But one person will tell me, no, I am not trusting Satan.
Unaweza kuwa usimwamini shetani kwa kuzungumza kwamba namwamini shetani,
Sometimes you cannot trust Satan by saying,
lakini matendo yako yakazungumza wazi kwamba unamwamini shetani.
but your action can prove that you are trusting to the devils.
Kuna watu ambao siku za leo hawaamini miujiza iliyopo kanisani.
There are some people nowadays, they don't believe the miracles which are being happening in the church.
Ikitendeka, kinachokimbia kwenye akili za wengi, Freemason,
And if they happen in the church, they think that it is the power from Freemason,
wachawi, Nigeria,
wizards, is Nigerian, the spirit of ancestors from their home.
mizimu ya kwao. Maana yake katika yale maneno
That means that through Words, you are trying to show me that
Unajaribu kunionyesha ya kwamba mimi namwamini shetani sana kuliko nani?
I am trusting the devil more than God, because
Kwa sababu okay, sikatai kuna miujiza ya watu hao,
I don't refuse that there are some miracles from them, but
lakini nionyeshe basi ile ya Mungu.
show me the miracles from God.
Nionyeshe ile ya Mungu.
Show me the miracles from God.
Nionyeshe ile ya Mungu.
Show me the miracles from God.
Akitokea na Mungu akamponya mtu wa HIV,
If it happens that God has healed the person who is suffering from HIV, people are not trusting.
watu hawaamini. Watasema ametengeneza na mtumishi kule.
They say that this is just from the devils.
Lakini pia naye Mungu ni mzuri.
But also God is good.
Huwa afanyagi miujiza moja moja tu.
He doesn't do one miracle only.
Huwa anafanya miujiza kila eneo.
He's doing different miracles in different places.
Kuna watu ambao wanaletwa hapa wameoza.
There are some people who are coming here where they have been damaged.
Mmewashuhudia wenyewe waziwazi.
You have seen them in this place.
Wenye kansa.
They are suffering from cancer.
Na mkaona Mungu akiwaponya vidonda vyao.
And you saw God is healing their wounds.
Hapo utasema mtu amepangana na mtumishi.
But you say that, can you say that that person has talked to man of God?
HIV utasema amepanga, anaweza kama amepanga karatasi hizo.
Can you say that that man has spoken to man of God that this HIV can be healed?
Lakini yote kansa iliyooza kwenye mwili wa mtu utapanga mtu aoze.
Can you say that that something is from man of God and that person, that cancer is inside the person? Were they sitting together and arrange it?
Ile ni tatizo kwenye kanisa leo.
This is a problem in the church of today.
Hatuamini nguvu ya Mungu.
We are not trusting the power of God.
Na wakati wote tunamwamini Mungu.
And at the same time we are believing on God.
Tunasema tunamwamini Mungu.
Not we are believing, we are saying that we are trusting God.
Sikatai kwamba hakuna miujiza shetani.
I am not refusing that there are no miracles from Satan.
Ndio maana hata mimi leo nakufundisha miujiza ya Yesu.
That's why today I am teaching you Jesus' miracle.
Lakini kama kuna miujiza ya Yesu,
But if there are miracles from Jesus, also there are miracles from Satan.
ndio kuna miujiza ya shetani. Lakini kitu ambacho kiko kwenye kanisa,
But something which is in the church,
watu wengi waamini ni miujiza ya shetani sana kuliko ya Mungu.
most of people are trusting miracles from the devils more than miracles from God.
Kwa nini?
Why?
Kwa sababu watu wengi wamelisoma hili neno,
Because most of people have read the word of God.
wamefundisha hili neno, wakabakia katika historia.
They have been taught the word of God. And they have remained in history.
Katika historia anapotokea mmoja akavunja historia, akalithibitisha neno waziwazi,
In history. When somebody is happening and is breaking the history and must manifest the word of God in life, the problems are starting.
matatizo yanainuka. Majina yote mnayosikia mjini huko
And the things which have been listening from the town, from the streets, that this is a Freemason.
huko mitaani kwamba huyo ni Freemason, mpaka kama kanisani wanasimama kabisa Freemason Nigeria, mchawi.
Even in the churches, they are preaching that they are Freemason. And here in Nigeria is a wizard.
Watu wakafunga wengine na kuomba kabisa,
And people also have been fasting and praying.
tunamuua huyu mchawi, tunamuua mchawi.
We are going to kill this wizard. We are killing this witch.
Sawa, sijakataa.
I have not refused.
Okay, inawezekana wangu ni hivyo.
Okay. It can be, it is the way you're saying.
Ninyi ambao mna nguvu ya Mungu,
Those people whom you have the power of God, where are the miracles from Jesus to you?
iko wapi miujiza ya Yesu kwenu? Utawakuta wengi.
You will find most of people.
Muujiza mkubwa kanisani kuliko miujiza mingine yote
The miracle which they have done, the biggest miracle they have done in the church, is to cast away the devils.
ni kutoa pepo. Na hilo pepo lenyewe
And also that demon will be prayed for from morning until afternoon, until evening.
litaombewa kuanzia asubuhi mpaka mchana jioni. Wakitoka pale wamekuwa wagonjwa.
And after that, they are sick.
Watumishi wa Mungu wamekuwa wagonjwa.
The servants of God who are praying, who are cast devils, they are sick.
Huo ndio muujiza.
That is the miracle they can do only.
Ah, hapana.
Oh, no.
Kutoa pepo ni kamuujiza kadogo sana katika nguvu ya Mungu.
To cast away the demons is a very little miracle in front of God.
Nataka nikutengenezee imani katika ufahamu wako.
I want you to form a faith in your mind.
Muamini Yesu zaidi ya ile ambayo umeyasikia wewe.
To trust Jesus more than anything you have heard before.
Amen.
Kwa sababu Yesu ana miujiza kuliko mwanadamu yoyote, kuliko shetani yoyote,
Because Jesus has miracles
Yes.
kuliko mganga yoyote yule.
more than any witch doctor.
Amen.
Kwa sababu yeye ndio mwanzilishi wa miujiza.
Because Jesus is the one who started the miracles.
Yeye ndio mwanzilishi wa miujiza.
He's the one who started the miracles.
Kasome wakati anatengeneza dunia.
Go and read when he was creating the earth.
Hakukuwa na fundi yoyote wala injinia yoyote.
There was no any mason.
Alitengeneza dunia kwa miujiza.
He created the earth by miracles.
Hebu fikiria ni sawa hapa sasa hivi, hapa angalia sasa hivi si mchana.
Thinking that it is now is afternoon.
Nikasema sasa hivi iwe nini? Iwe giza.
And I say, let darkness enter right now.
Wewe Muujiza?
Is that not a miracle?
Lakini hamtaamini nyinyi.
But you will not believe.
Lakini Yesu alifanya.
But Jesus did it.
Alikuta dunia ilikuwa ni giza,
He found that the earth was covered with darkness, void.
utupu, akasema iwe nuru.
And he said, let it be the light.
Kama nuru sahihi hiyo.
And the light happened.
Ai.
Ay.
Nataka mtu mmoja ambaye leo anaamini Yesu Kristo, ananiamini neno la Mungu na kuniamini mimi kama mtumishi wa Mungu, nitamke neno juu ya maisha yako, jambo litokee.
Oh yes. Oh yes. Oh yes. Amen. Amen.
Yes.
Haleluya.
Hallelujah.
Inasikitisha sana
It is very sorrow.
kama kanisa la leo tutaendelea kumwamini shetani kuliko Mungu.
If the church of today will continue to believe in the devil more than Jesus,
Mungu nisaidie.
may God help me.
Mungu atusaidie watumishi wa Mungu.
May God help us, servants of God.
Kama kuna watumishi wanaonisikiliza,
If there are servants of God who are listening to me, the servants of God, may God help us.
watumishi wa Mungu, Mungu atusaidie sana, kwa sababu tutadaiwa mbele za Mungu,
Because we have debt before God.
kwa sababu sisi ndio tunaweza kusababisha
Because as we are the one who can cause miracles,
ninyi mkamwamini Mungu
who can cause you believers to believe on God and to believe also His works.
na mkaamini na kazi zake. Lakini na sisi hivyo hivyo
But also ourselves, it's the same to us.
tunaweza tukawafanya ninyi msiamini kazi za Mungu
But also ourselves, we can cause you not to believe the works of God.
kwa namna hii.
By this way, if I will stand on the altar,
Kama nitasimama madhabahuni kila siku nitakuwa nafundisha tu, napiga watumishi wengine
every day I'm teaching and preaching bad about the other servants of God, those God whom they are being used by God, and I am standing on the altar, I am stoning them.
wale ambao Mungu anawatumia, nasimama kwa madhabahuni, naanza kuwapiga mawe, naanza kuwasema vibaya.
I am saying bad about these other servants of God.
Maana yake nitafanya akili yako na moyo wako
That means that I will make your mind and your heart
usiamini kazi za Mungu.
not to do the word.
Nikakuonyesha na zile kazi za Yesu ndani yako.
And also I show the works of Jesus inside your life.
Ni rahisi sana kumwamini Yesu Kristo zaidi,
It is very simple to believe on Jesus Christ more.
na ndicho anachokitamani kukutengenezea ndani yako.
And that is the thing I am desiring to create inside you.
Amen.
Wangapi wanaamini Yesu Kristo?
How many people are believing on Jesus Christ?
Okay.
Okay.
Wangapi wanaamini kazi za Yesu Kristo?
How many people are believing on the works of Jesus Christ?
Kuna kumwamini Yesu
There is the way that you believe Jesus Christ.
ni point namba moja, na kuna kuamini kazi za Yesu
It is the first point. And also there is to believe the works of Jesus.
ni point namba mbili.
Is the second point.
Siku za leo watumishi wengi
Nowadays, most of servants of God and most of people, we are believing Jesus, but we don't believe on His works.
na watu wengi tunaamini Yesu, lakini hatuamini kazi za Yesu. Lakini tunaamini kazi alizofanya kwenye neno,
But we are believing the works which He did in the world, but which are being done today.
lakini zinazofanyika leo wengi tunazipinga.
Most of us, we are resisting them.
Lakini mimi sitapinga kwa jina la Yesu.
But I will never reject the works of
Amen.
Nayo moyo wako unanisikiliza na unanitazama, hautapinga kwa jina la Yesu.
God in the name of Jesus. And the heart of the one who is listening, who is here, you will not believe on those works of demons.
Amen.
Kwa sababu niko nakufundisha kweli ya Yesu.
But because I am teaching the truth of Jesus Christ.
Bwana Yesu apewe sifa.
Pray
Amen.
Pokea miujiza.
so that you can carry the miracles.
Lazima ulazimishe nini?
You must force your mind.
Amesemaje?
You must force your mind.
Ulazimishe moyo wako.
Lazima uzamishe akili yako, ulazimishe akili kuamini.
You must force your mind to believe.
Oh yes.
Ulazimisha kwamba inawezekana ukapona ugonjwa.
You must force your mind that it is possible for you to be healed in that sickness.
Amen.
Umewahi kujiuliza swali moja?
Have you ever asked yourself one thing?
Ukienda kwa daktari akikupima HIV,
If you go to the doctor and the doctor is checking and find that you are affected by HIV, maybe
baada ya kupima kinachotokea ni nini?
after being checked, after being tested, what is happening?
Hofu inayotengeneza akili yako kuwaza mabaya kila saa.
The fear will be created in you, which is making you to think bad thoughts.
Kinachokuja kwenye akili yako ni kufa tu.
What is coming to your mind is only dying.
Lakini mwanzo kabla hujapima,
But before you have not tested, you didn't have any fear.
haukuwa na hofu yoyote. Haukuwa unaona kama unakufa.
You are noticing that you are going to die.
Maana yake kinacholeta mauti pale
What is bring the death to you is not the sickness.
sio ugonjwa, ni kilichoingia kwenye akili.
It is something which entered in your mind.
Nataka leo kiingie chema kwenye akili yako.
I want something good to enter in your mind today.
Amen.
Nini wanadamu wamesema juu ya jambo lako unalopitia wewe?
What human beings has said to what you are passing through.
Yamkini wamesema unataka upone,
Maybe they said that you will never be healed.
hautaka uinuke hapo.
You will never be raising up from where you are.
Na ukiangalia kwenye mazingira, kile kujitahidi kutoka,
And when you see the environment, when you try yourself by effort to move away from where you are, you You find yourself in the same place.
unajikuta uko pale pale. Mwisho umeshaamini.
At the end, you have trusted yourself.
Umeshafanyaje?
You have trusted yourself.
Umeshaamini kwamba hapo umeshakaa nitoke tena.
You have trusted that you will not move anywhere.
Imani ilikuwa na hakika
Faith is to be sure of things which you are expecting.
ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana.
Because of things which you are not seeing yet.
Sioni uponyaji kwenye hili tumbo,
I don't see healing in my stomach, but I believe
lakini naamini ndani yangu